Mama, awali ya yote kwanza naomba nikuombe samahani kwa kuwa umekuja kazini hujanikuta na ukanisubiri kwa kipindi kirefu kidogo. Hatukuwepo wote pale kazini isipokuwa yule dada uliomkuta. Tulikuwa tumeenda kujulia hali ya bosi wetu pale kwenye ile kampuni inayofanyia kazi. Alikuwa anafanyiwa upasuaji, kwa hivyo wote tukaenda kwa ajili ya kwenda kumfariji kule hospitali. Sikuweza kufika kwa wakati mama pale uliponihitaji kulingana na mazingira yalivyokuwa amenibana ya kule hospitali, lakini nilivyofika nimekuta ujumbe wako kazini kuwa ulikuwa ukitafuta na una shida ya muhimu sana. Nimefika mama, pia nimeitika wito. Samahani kama nitakuwa nimekuweka sana mama.
Shida yangu mimi, sina maongezi marefu kama unavyofikiria, na wala sihitaji kurefusha maneno kama unavyorefusha wewe. Unajua vijana wa siku hizi, maneno mengi lakini utendaji ni mdogo. Nilikuwa nataka nikuulize, umejipangaje pangaje kumuoa binti yangu mimi? Una mikakati gani?
Mama, mikakati tulionayo mimi na Queen binti yako ni kwamba tumepanga tufunge ndoa wiki ijayo kama masuala yetu yataenda vizuri. Sema kilicholeta kikwazo ni afya ya bosi wangu. Bosi wangu huwa anatoa bonus kwa mtu anayetaka kuoa au aliyepatwa na majanga. Kwa hiyo ikawa imeleta utata kidogo mimi kupata lile fungu la bonus kwa ajili ya msaada wa mimi kuoa. Sasa tumetarajia kwamba tutafanya wiki ijayo angalau, lakini mpaka sasa maandalizi tushaanza kuyafanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mama, lakini hatuna mikakati mingine tofauti na hiyo mama wangu.
Kwa hiyo mmeshapanga na tarehe ya kufunga ndoa. Mnafunga ndoa wiki ijayo bila hata mama mzazi kufahamu. We kijana, unaleta mchezo eti? Kama unavyojua binti hawezi kuolewa bila mahali, unajua kabisa hilo. Kwanza mnapangaje tarehe? Mi mama mzazi sijajiridhisha. Lengo langu mimi ni kujua una pesa kiasi gani. Kwanza kabisa, swala la mahali inahitaji tujadili, utatoa kiasi gani. Kingine, kofia ya babu, nguo za shangazi, kitenge cha bibi, kofia za wajomba na nguo za mama mzazi wakati wa kujifungua. Sasa inatakiwa upige gharama zote halafu nipatie mimi. Na hapo ni mbali na mahali kijana, sijui tumeelewana. Mume wangu, samahani, nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba umpatie Ana kila anachohitaji kupewa. Kama unavyojua mume wangu, mafahali wawili hawawezi wakakaa zizi moja. Sasa mimi ni mwanamke, Ana ni mwanamke. Isitoshe hatuelewani. Tunakaaje sehemu moja mume wangu? Mume wangu, samahani lakini kama nitakukwaza. Ni bora hata labda angekuwa ni mke mwenzangu hapo sawa. Lakini kama unavyojua, sio mke wako tena Ana, na wala hamkuwahi hata kufunga ndoa. Sasa mume wangu, mimi nilikuwa naomba tu umfanyie haraka Ana aweze kutoka. Nisamehe sana mume wangu.
Mimi pia niko na wasiwasi sana kuishi naye kwa nyumba moja, lakini hofu yangu ilikuwa ni pale aliponiomba akae walau wiki moja, aweze angalia wapi pahala pa kwenda. Sikuweza kumbishia juu ya hili, na venye niliona mko mnazungumza vizuri, mko mnakaa vikao mbalimbali, lakini niko na wasiwasi sana. Ninaishi kwa kutokujiamini. Ni vile ambavyo sijakwambia tu. Mimi mwenyewe sipendi hata akae kwa hapa. Ndio maana hata shangazi yake venye alikuja juzi ilibidi nimpe pesa kidogo. Hii yote nilikuwa najaribu kuondoa usumbufu wa hapa nyumbani, lakini siko na furaha na yeye.
Sipendi kumwona kwa nyumba, natamani aende hata leo. Iko hivyo mke wangu, siwezi furahia uwepo wa Ana, maana Ana ako na machukizo sana. Sipendi hata kumwona kwa rumi yangu, sipendi kumwona kwa nyumba yangu.
Basi sawa. Mi nilikuwa nataka nijue tu mtakabali wake, lakini kama alikuomba aweze kukaa wiki moja angalie pa kwenda, hilo halina shida mume wangu. Unajua mume wangu, hakuna kitu kigumu kama kuishi na mtu unajua vitu vyote anavyovifanya. Kwanza unakuwa na wasiwasi. Unajua anajihusisha na mambo ya kishirikina mume wangu. Yaani amani haipo. Lakini kwa kuwa alikuomba wiki moja, tumpatie tu hiyo wiki moja mume wangu. Lakini nashukuru sana mume wangu kwa majibu mazuri.
Sawa, lakini pengine kuna sababu au dalili zilizokufanya ukapata wasiwasi wa kusema kwamba pengine nikapime, maana kuna mtu labda kuona ana dalili fulani ambazo ana wasiwasi nazo, labda umepatwa na homa za mara kwa mara, kikohozi kenye viashiria kama vya TB, au afya yako pia hauielewi. Pengine labda huwa una utaratibu wa kupima mara kwa mara kila baada ya miezi 2 hadi 3. Napenda kufahamu sababu hizo, kama ni utaratibu wako wa kupima mara kwa mara au kuna vitu vilivyokufanya uje upime, ili niweze kukushauri na kukuchukua vipimo kwa usahihi kabisa. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua kwa maswali, lakini na haki ya kukuuliza vitu hivi ndio ni kuchukua vipimo vya VVU. Karibu.
Mimi kwa kweli sina kikohozi wala mwili wangu haujanyong'onyea kiasi chochote kile, isipokuwa nina wasiwasi na jambo moja. Kwa kuwa wewe ni mwanaume mwenzangu, nitakwambia kuna binti ambaye nilikutana naye nikana wasiwasi naye sana, kulingana na afya yake jinsi ilivyo. Kwanza ni mwembamba sana kupita kiasi, lakini ni binti anayejiamini sana. Na alinitamkia maneno ambayo sikupata kujiamini, nikaamua nije niangalie afya yangu. Ni hivyo tu basi, hamna kingine.
Aha, basi ni jambo jema pia. Unapopata wasiwasi kwa ajili ya kutaka kujua afya yako ni kitu kizuri, lakini pia nikukumbushe, jaribu kutumia tahadhari sana na kuchukua uangalifu kabla kufanya maamuzi yako unayofikiria. Maanake unapofikia uamuzi wa kutembea na mtu ukaja kupata hofu baadaye ndio ukaja kupima, inakuwa sio jambo jema. Vizuri zaidi unapokuwa na hofu na mtu, unamchukua vipimo kwanza, na wewe pia unapima kwa ajili ya kujiridhisha afya zenu ziko vizuri, basi ndio mnafanya vile mnavyofikiria kufanya. Lakini nikushauri kwa umri wako, ni vyema ungeoa ukakaa na mke kuliko kuwa unakutana mabinti wadogo ambao hujajua usalama wa afya zao zikoje. Hili jambo litakusaidia na kukufanya uishi muda mrefu na kuwa na afya njema zaidi. Okay, basi wacha nimwite mtu wa maabara akuongoze kwa ajili ya kwenda kukuchukua vipimo. Baada ya vipimo sasa tutakutana tena hapa kwa ajili ya maelekezo ya kile kinachoendelea na matokeo ya sampuli ya damu utakayokuwa umepima. Sawa, karibu sana.
Lakini baba, awali ya yote naomba unisamehe sana baba yangu. Naomba nikiri baba, tangu umenilea, tangia nikiwa mdogo hadi nimekua. Wewe mwenyewe unajua nyenendo zangu zilivyokuwa. Sikuwa na tabia mbaya baba yangu. Sikuwa hivyo mimi. Lakini mama ndo aliyonishawishi. Matokeo yake akanidumbukiza kwenye shimo refu ambalo siwezi hata mimi mwenyewe kujitoa. Babangu, mama ndo aliyenifanya mimi nikawa hivyo. Ni sawa hata ule uamuzi ulioufanya. Umeamua kuiuza hii nyumba, tuache mimi na mama. Lakini baba, mimi siwezi kuishi bila wewe.
Nimekuzoea sana babangu. Ni sawa ni babangu mlezi, ila ujue mimi nakupenda wewe. Sitaki baba mwingine. Nataka niishi na wewe baba.
Amina, nimekusikia kile ulichokizungumza. Amina, inabidi nikwambie tu kweli kwamba nimekuzoea sana Amina. Nimekuzoea sana binti yangu. Moyo wangu uligawanyika na kupasuka pale niliposikia kwamba wewe sio damu yangu, lakini nilijikaza tu ikafikia hatua nilishindwa kuvumilia. Amina, siwezi kuishi na wewe hali ya kuwa mzazi wako yupo. Siwezi kuishi na wewe hali ya kuwa baba yako mzazi na mama yako mzazi wote wapo. Mlezi huwa anapata nafasi kubwa sana pale wazazi wanapokuwa hawapo, lakini maadamu wazazi wako wa kukuzaa wapo, mimi sina nafasi tena. Nilichokifanya kimeshakwisha. Yale yaliyokuwa yananihusu juu yako yote muda wako umepita.
Kwa hiyo baba, unataka kusema haunipendi? Baba niangalie. Baba, haunipendi.
Amina, nakupenda sana, nakupenda sana, ndio maana nilifanya vitu vingi sana juu yako. Lakini Amina, nitafanya nini? Nitafanya nini? Sina sifa ya kuendelea kuishi na wewe. Sina haki ya kuendelea kukushika katika mikono yangu. Babako mzazi yupo, anaitwa Daniel. Mamako mzazi yupo, anaitwa Jamila. Mimi Kevin nilikuwa ni mwangalizi tu, tena mwangalizi aliyekuwa gizani kwa kipindi kirefu sana. Sikupata uangalizi wa amani, nilipata uangalizi wa maficho na udanganyifu wa mama yako Jamila. Amina, naumia sana, lakini sina namna. Kwa hiyo umeniita hapa kunisanifu, si ndio? Baada ya kuwa umefanya yote uliokuwa unafikiria kuyafanya, umefanya mengi sana kwa Juliet. Umevuruga ndoto zangu nyingi sana kwa Juliet. Uliweza kutenganisha mahusiano yetu uliokuwa unafahamu muda mrefu kwa sababu ya tamaa tu na ushawishi wako ulionao kwa wanawake. Ndio maana sasa umekuja kunilaghai hapa na kuanza kuniambia swaga ambazo hata hazina maana yoyote ile. Katunzi, hakuna asiyekufahamu, na nilikufuata pia nikawa nimekuonya kipindi kile. Nilikwambia Katunzi kwamba acha tamaa kutamani maisha ya watu, acha mfumo wa kuharibu maisha ya watu. Ipo siku Katunzi, mambo haya yatakuja kulipa, yatakuja kukurudia, utajuta. Najua umekuja kunisanifu hapa, huna mapya yoyote yale. Katunzi, mbona haunaga aibu? Mbona hauna aibu wewe? Utakuwa na wanawake wangapi? Utatosheka na kina nani? Hapana Dominic. Dominic, nisikilize, sina maana hiyo. Sina maana kwamba nimekuja kukusanifu. Isipokuwa nilikuwa nahitaji tu ni kwamba uwepo wangu mimi na Juliet ilikuwa ni kiki tu ambayo tulikuwa tumetengeneza. Tulitengeneza kiki ili mimi niweze kujiboost kimziki, lakini hakuna chochote kile kilichokuwa kinaendelea baina yetu. Hakuna mahusiano yote yale. Ndio maana Dominic, nakwambia ukweli kabisa kwamba mimi niko na mwanamke mwingine kabisa ambaye naishi naye, ambaye ndio mke wangu halali kabisa. Dominic, huwezi amini, hata kama tukienda nyumbani kwangu napoishi, ninaishi na mwanamke mmoja wa Diana. Nadhani unamfahamu Diana. Mtoto yule bosi aliyofariki juzi juzi. Yule ndio mke wangu wa kipindi kirefu, kipindi chote kile. Lakini mimi na Juliet, it was a kick. Tulikuwa tunahitaji boost ya kwa ajili ya kuboost mziki wangu peke yake, kwa sababu Juliet ndo alikuwa sponsor wangu. Trust me boy. Aha, ilikuwa ni kiki. Lilikuwa ni daraja kwa ajili ya kuboost we kimziki, si ndio? Sasa kama ndivyo, hizo kiki ni kiki gani za kuweza kuwatenganisha watu hadi wakaanza kutukanana? Na kama ni kiki, naomba nikuulize, ni kiki gani hiyo hadi ya kusababisha ujauzito? Unataka kuniambia kwamba na huo ujauzito wa Juliet ni kiki? Aya, niambie, mimba ya Juliet ni kiki, si ndio?
Sasa unashangaa nini? Unadua nini? Niambie sasa, ni kiki? Mimba ni kiki? Unajua Katunzi, usicheze na akili yangu. Acheni kucheza na hisia zangu jamani. Mshanivuruga vya kutosha. Alianza Juliet, akajifanya kunipigia simu, akafika hadi nyumbani pia. Akaanza kujiongelesha vitu ambavyo havina maana. Sikujua alikuwa na maana gani, lakini nilijua tu akaja kunisanifu, nawe pia umekuja kunisanifu. Hivi ni kiki gani hizo hadi za kwanza kuingiliana kimwili hadi mnasababisha mimba? Katunzi, ni kiki gani hizo? Naomba niambie. Kiki gani za kipuuzi hivyo? Eh?
Sasa hawa mbona hawafiki? Hata kama ni kutoka hospitali kweli, hadi muda huu hawajafika, au watakuwa wamepita sehemu, wameenda kupata chakula kwanza. Maana mimi hata sielewi elewi.
Zuri mimi naishi hapa, hilo hata halinistui. Wao hata wakae masaa 12, masaa 10, yaani wao tu watakavyopanga. Mimi watanikuta. We mwenzangu sasa, hadi unatia imani. Muda ukifika utaondoka, maana hauruhusiwi kukaa hapa. Lakini mwenzako sina wasiwasi. Sasa kwa akili zako jamani, unahisi watatoka tu hospitali mpaka nyumbani? Unahisi hawakumisiana eti? Lazima wapite sehemu, wale bata, wale kuku, supu, vinywaji mbalimbali, ashibe mke wa mtu, ashibe mtoto wa watu, ndio waje nyumbani. Na cha zaidi, mimi kila dakika wananipigia simu. Lakini je, mwenzangu wanakuwa wananiambia mama, sasa hivi tumefika sehemu fulani, mama usijali tunakuja, lakini wameshapigiwa simu.
Kazora, mwanangu, mwanangu hayupo hapa. Mwanangu, mme wangu angekuwa hapa jamani.
Ah, Sofia, Sofia, inatosha. Basi umeanza kuingiza huzuni nyingi tena, lakini nikuombe ufanye moyo wako uwe mgumu, uwe na moyo wa subira basi, ili tuweze kuyamudu maisha ya dunia. Najua unaumia kumpoteza mtoto, na mimi naumia zaidi kuliko unavyofikiria wewe. Wacha nikuambie, mipango ya Mwenyezi Mungu ni bora sana kuliko hisia zetu. Je, wajua Mwenyezi Mungu anaweza akatunyang'anya mtoto mmoja, lakini akatupa watoto wengi zaidi? Je, wajua Mwenyezi Mungu anaweza akatupa mtoto mmoja akatunyima watoto wengi zaidi? Sasa kipi bora? Bora ni kuvuta subira tu, sio kingine kipenzi.
Ni kweli Kazola wangu unavyosema, inapaswa kuwa na subira na kukubali kudura za Mwenyezi Mungu. Lakini kila mara akili yangu inanijia, nimepoteza kitu cha muhimu sana katika maisha yangu. Kila mara Kazora wangu. Sasa mimi nitawezaje kuvumilia? Nitawezaje? Nitawezaje kusahau kiurahisi hivi Kazora? Sio rahisi, hata wewe unajua. Nafahamu kweli unajitahidi sana kunipa furaha. Unajitahidi muda wote niweze kusahau huzuni nilionayo. Unajitahidi sana mme wangu kunifanya niwe na furaha, lakini mimi kumbuka ni mwanadamu, kusahau sio rahisi. Naumia, ila najikaza tu. Naumia sana Kazora wangu.
Najua ulitamani tuwe watatu, lakini je, wewe umetamani tuwe watatu? Mwenyezi Mungu ametamani na amependelea zaidi tuwe wawili. Je, una mashaka na mipango ya Mwenyezi Mungu? Je, hauridhiki kwa kila anachokukadiria Mwenyezi Mungu aliyetukuka? Hapana. Hisia zako kama mwanadamu zisikufanye ukamsahau Mola wako. Elewa hata mipango ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayoongoza akili Na mihangaiko yetu ya kila siku. Ukisema sana utamaanisha kwamba nilikosea wewe kuwa hai. Utamaanisha kwamba ningeomba wewe ufe ili mtoto abakie. Hapana, hatutaki kufika huko. Kilichoondoka Mungu alipanga, kilichobakia ndicho Mwenyezi Mungu alichokadiria. Basi elewa kwamba mtoto sawa ni mzuri sana, ni kivutio kizuri sana kwenye ndoa, lakini mke ni bora zaidi kuliko mtoto. Je, wajua huwezi ukampata mtoto bila mke? Unalijua hilo bila shaka, lakini pia huwezi ukampata mke kupitia mtoto. Kwa hiyo mimi nadhani huyu mmoja aliyetuacha ni sawa tu, Mwenyezi Mungu ndio alipenda, lakini najivunia kwamba upo wewe ambaye utaleta wengi sana, tena wazuri sana kuliko huyo. Mke wangu, mimi na imani na wewe utaleta watoto wazuri zaidi. Au unasemaje kipenzi? Sofia, niangalie. Asalamu alaikum kaka Juma. Karibu sana kaka. Hongera pia kwa kuweza kutoka salama. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye kwa sababu yake na malengo yake ndio maana tuko nawe tena kwa pamoja. Kaka, karibu sana nyumbani. Karibu sana kaka yangu. Angalia unavyoongea, utadhani mtu wa maana sana, utadhani mtu unayetambua na kujitambua, utadhani mtu ambaye unajua hata maana ya ndugu zako. Angalia, mmekaa tu kwenye nyumba yangu, mnakula, mnalala, mnakunywa na kusaza, hali ya kuwa mwenye mali niko jela na sota, hamna hata mpango wa kuja kuniona. Mkija mnanichungulia na kunisanifu, mnakimbia. Hivi ina maana gani ya kuwa na ndugu mzigo kama wewe? Ina maana gani ya kuwa na ndugu ambaye hujitambui kama wewe? Sikufikiria kama mdogo wangu na roho mbaya kiasi hiki. Angalia, nimewakuza baada ya baba yetu kufariki. Mpaka sasa umekuja hapa mjini, unaishi kwenye nyumba yangu. Kila kitu unachotumia ni cha kwangu. Ila sasa jeuri ulionayo, hufikirii hata mwenye mali ana hali gani huko jela. Na kuja kutolewa na mtu mwingine kabisa, mtu baki na wewe upo hapa. Lakini kaka, wakati mwingine unapozungumza kitu angalia unazungumza unamaanisha nini. Mimi niko na mamlaka gani ya kukutoa wewe? Hivi waliokuweka ndani ni matajiri. Mimi nina pesa za kuwashinda matajiri kwa ajili ya kukutoa? Nina pesa za kushindana Kazola mimi? Kuna wakati mwingine kaka, unapoongea usiongee tu kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kuongea na kuwasema vibaya wenzako. Lakini kaka, unanikosea sana na unanivunjia heshima. Na nikukumbushe pia, kuishi hapa mjini, kuishi kwenye hii nyumba, sijatumia gharama zako hata kidogo, wala mama hatumii gharama zako hata kidogo. Usitusimange kwa yale maisha yaliyopita. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliamua kukunyang'anya. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikupa mitihani kwa sababu wewe ni mtu mwenye kusimanga wenzako. Kaka, tunaishi hapa kwa sababu ya mtu ambaye unamuita mtu baki. Huyo huyo ni mtu unayemuita wewe mtu baki Nshomile, ndio mtu anayetusaidia na ndio mmiliki wa nyumba hii. Mmiliki wa nyumba? Unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba kuna mmiliki mwingine anayemiliki nyumba? Mbona sikuelewi?
Mi nadhani kwa sababu umekuja kumwona mzee Raban, haina haja ya kuanza kunigombeza mimi. Mele, unajua ukimwona mtu amenyamaza kimya, amekukalia kimya, sio kwamba ni mnyonge, ameamua kukuheshimu tu. Unajua Mele, mi nakuheshimu kwa sababu wewe ni dada uliyenipokea, na sio kwamba kunipokea wewe hapa, hii kampuni ilikuwa ni ya kwako. Hapana, wewe ni mfanyakazi tu kama mimi. Kwa hiyo mfanyakazi ana kikomo chake. Usitake tuanze kufufua makaburi Mele. Mele, wewe ulipita, hata mimi pia nitapita. Atakuja mwingine atapita. Atakayebakia ni bosi tu, hata bosi mwenyewe. Itafikia sehemu hata yeye mwenyewe atapita, watabaki tu familia yake. Kwa hiyo naomba ujiheshimu kama mimi ninavyokuheshimu. Usifikirie mimi siwezi kukufanyia unaonifanyia wewe.
Najua jeuri hili mmelipata kwa sababu mshaanza kutembea na mzee Raban. Tena mmeanza kutembea naye kwa kipindi kirefu sana. Nalifahamu hilo. Teleza, acha nikaongea na mume wangu. Kuna kitu tunataka tujadili. Aidha niendelee kuwa nakuja hapa au hautaniona tena. Acha kwanza nikaongea na mume wangu, afu nijue tunafanyaje. Utaelewa tu.
Mume wangu, ni kweli ulichonielezea, tumeongea mengi. Sasa kwa nini umeniita? Unasema kuna kazi natakiwa niifanye. Ni kazi gani hiyo mume wangu?
Mama Chiku, Mela alinipigia simu. Alinipigia simu kwamba ana mazungumzo na mimi hapa ofisini. Ana jambo la muhimu sana, jambo ambalo eti linataka liwe hatima sasa ya kujua kwamba mwelekeo wake ni upi, aidha kazi, ndoa na kuhusu Teleza. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa nimekupigia wewe makusudi kabisa, pale atakapokuja tu mimi nitakupisha, nitaenda chumba cha ofisi, nitajibanza huko, wewe ndio utamalizana naye na kujua wewe utakavyofanya. Umuulize kila kitu kwamba kinachomfanya na nifuatafuata ni nini, kinachomfanya na kuwa mtu wa visasi ni nini. Tena ikibidi, Mama Chiku, fanya kama nilivyokuzoea. Mimi nakuamini wewe unaweza ukalimaliza hili, na huu ugonjwa umefika kwako na imani utaisha. Nisaidie.
Aha, kumbe ni hilo tu. Ni kazi ndogo sana hiyo kwangu mume wangu. Niachie usukani niukalie mimi. Atanikuta na sibandiki ng'oo. Tena ungeniambia toka hata jana au ungenipigia simu mapema, ningekuja na vitendea kazi. Maana mikono yangu nahisi kama haitatosha, lakini atanikuta. Maana chokochoko zake nimeshaanza kuzisikia muda mrefu mtaani. Mara Teleza, mara wewe, atanikuta huyu. Tena mpumbavu mjinga mmoja. Na sitoki humu. Umekuja bila shaka. Na mimi ndo napenda sasa. Isije ikawa kukusaidia ukatuona sisi ni wanyonge sana. Hapana. Uzuri moto wangu unaujua. Ngoja tuone. Tuone leo utasema nini. Subiri nione. Karibu.